Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Taarifa ya wito wa mkutano mkuu wa kawaida ya klabu ya soka ya Simba mwaka 2019. Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Limited kwa mujibu wa ibara ya 21 kipengele cha kwanza ya katiba ya Simba Sports Club inawapa taarifa wanachama wote kwamba kutakuwa na mkutano mkuu wa kawaida wa klabu utakaofanyika katika ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2019. Mkutano huo utaanza saa 3 kamili asubuhi na ajenda za mkutano zitasambazwa kwa wanachama wote siku 7 kabla ya mkutano kupitiwa anwani za matawi yao kwa mujibu wa ibara ya 21 kifungu kidogo cha pili ya katiba ya Simba. Imetolewa na Senzo Mazingisa, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Limited. Hii ndio taarifa ambayo imeweza kutolewa jana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya CEO Senzo Mazingisa, raia wa Afrika Kusini, ukisisitiza mkutano ambao utafanyika mwezi wa 12 tarehe 8 katika ukumbi wa Julius Nyerere kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Kama tunavyofahamu, uongozi ama ile safu ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba imekuwa haijatimia kwa miezi kadhaa iliyopita mara baada ya mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba upande wa wanachama, hapa namzungumzia Swedi Nkwabi, kuamua kujiuzulu kutokana na sababu kadha wa kadha zilizotajwa kutokana na kuwasilisha barua yake katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na sababu zilizotajwa ni kwamba alikuwa akihitaji kufocus kwenye mambo yake mengine ya kibiashara, lakini kama tunavyofahamu kuna tetesi nyingi ambazo zilikuwa ni za chini chini kutokana na kutokuwa tayari kufanya kazi na Mohamed Dewji. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilipelekea yeye kuweza kujiuzulu katika klabu ya soka ya Simba, na mambo kadha wa kadha ambayo yalijiri katika miezi kadhaa iliyopita msimu ulivyoisha, kulikuwa na story nyingi sana ikiwemo Mohamed Dewji kutaka kuondoka yeye au amwachie Swedi Nkwabi ama Swedi Nkwabi aondoke amwachie Mohamed Dewji, na mwishoni tukashuhudia sasa Nkwabi akiweza kuondoka katika klabu ya soka ya Simba na kujiuzulu, na sasa nafasi hiyo iko wazi na inahitaji mtu ambaye ataweza kuja kuijaza kwenye bodi hiyo ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba ambao mwenyekiti ni mmoja wa wajumbe wa bodi hiyo. Kwa hiyo sasa kama tunavyofahamu nafasi hiyo haiwezi kubaki wazi na kuna tetesi kwamba ameshakuwa appointed ama Mohamed Dewji alipendekeza Salim Abdallah Try Again ambaye alikuwa kaimu mwenyekiti kipindi ambacho Simba ilipata matatizo, ama mwenyekiti ama rais aliyekuwa rais wa klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Evans Aveva, baada ya kupata mashtaka kadha wa kadha ambayo yalimuweka kwenye mikono ya sheria mpaka hivi karibuni yuko kifungoni mpaka sasa. Alikuwa ni Salim Abdallah Try Again ndio alikuja kurescue ama kuchukua nafasi ya Evans Aveva ambaye kwa sasa yuko jela, na yeye ndiye akachukua majukumu ya kuiongoza klabu ya soka ya Simba na akaiongoza pia kufanya mabadiliko ambayo yamefanyika mpaka hivi sasa. Mohamed Dewji akachukua timu na kuweza kufanya uwekezaji ambao ameweza kufanya, na timu tukaona imetoka kwenye situation ambazo zilikuwepo kule nyuma kipindi cha Aveva na kuja kwenye situation ambazo iko sasa. Watu wanafurahia Simba, watu wanaona jinsi gani ambavyo inaweza kujiendesha kiuweledi na kufanya michakato mingi ambayo imeweza kuleta mabadiliko chanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wanasimba wengi wako na imani sana na Salim Abdallah Try Again. Ni mtu ambaye amekuwa na uweledi mkubwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Amekuwa ni mtu anaipenda Simba na amesimamia mambo mazuri ambayo yameinufaisha Simba kwenye kutoka kwenye situation ambazo zilikuwepo nyuma na kuona jinsi gani ambavyo mabadiliko yamefanyika kwa hali kubwa na kuleta mabadiliko ambayo sasa wanasimba wanajivunia kuwa na Simba ama kuishabikia klabu ya soka ya Simba. Kama utakumbuka miaka kadhaa iliyopita kabla ya Salim Abdallah Try Again kuja kuchukua kukaimu nafasi ya mwenyekiti, Simba ilikuwa ina matatizo sana. Ilipita karibu miaka 5 haijaweza kushinda ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na kikombe chochote kile, na ilikuwa ikimaliza nafasi kubwa ambayo ilikuwa ikimaliza kwenye ligi kuu labda nafasi ya pili na nafasi ya tatu, ya nne ndio ilikuwa nafasi za Simba. Lakini baada ya Salim Abdallah Try Again kuweza kuja kukaimu nafasi hiyo, aliweza kujaribu kufanya corporate Na kuwaita kina Mohamed Dewji na kufanya mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yakinufaisha Simba kwa namna moja ama nyingine. Kama utakumbuka, wito wa Mohamed Dewji kuweza kuwekeza ndani ya klabu ya soka ya Simba ulikuwa ukipingwa sana na aliyekuwa rais wa klabu ya soka ya Simba Evans Aveva na pamoja na wengine kina Nyange Kaburu na watu wengine ambao walikuwa wakizunguka safu ya uongozi ya klabu ya soka ya Simba, na walikuwa wakimwekea vikwazo vingi sana Mohamed Dewji asiweze kuwekeza kutokana na mambo ambayo yanasemekana kuwa ni mambo yao binafsi. Unajua kipindi cha nyuma watu walikuwa na interest na klabu ya soka ya Simba, walikuwa wanavuna sana interest zao kutoka kwenye klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vikimwangusha Mohamed Dewji kuweza kupata nafasi ya kuwekeza ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini tukashuhudia kuondoka kwa Aveva na kuja kukaimu kwa Salim Abdalla ikawa ni kitu ambacho kilimpa Mohamed Dewji nafasi ya kuweza kuwekeza ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini tukaona sasa mabadiliko yakaanza. Simba ikaweza kuchukua ubingwa, ikaja ikachukua ubingwa tena mara pili, ikafika robo finali kombe la klabu bingwa barani Afrika na mambo mengine ambayo ni mafanikio makubwa zaidi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mkutano ambao utafanyika Disemba hii mwezi tarehe 8 mwezi wa 12 utakuwa na ajenda tofauti tofauti, lakini pia nafikiri utatizama maendeleo uwanja wa Bunju kama tulivyosikia kwamba mwezi huu Simba inaweza ikaanza kutrain pale uwanja wa Bunju. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni moja ya ajenda ambazo zitakuwa discussed kwenye mkutano huo wa wanachama, lakini pia moja ya ajenda kubwa itakuwa ni kumteua ama kumchagua sasa yule mwenyekiti ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Swedi Nkwabi, kwa sababu so far nafasi hiyo imekaa wazi kwa takriban sasa miezi miwili. Kwa hiyo itahitaji mtu ambaye atakuja ataziba nafasi ya Swedi Nkwabi ambaye yeye aliamua kujiuzulu kutokana na kutingwa na mambo yake kama barua yake ya kujiuzulu ilivyosema. Kwa hiyo mkutano huo sasa ndio utatupa taswira nani ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Swedi Nkwabi, kama tunavyosikia kwenye mitandao na tetesi zinavyosema ni Salim Abdalla Try Again atakuja tena kuchukua nafasi hiyo ama kugombea nafasi hiyo kutokana na kuwa yeye anapendwa sana na Mohamed Dewji na ule utendaji wake wa kazi unamvutia Mohamed Dewji. Kwa hiyo yeye ameweza kumpendekeza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wachukue nafasi hiyo katika kugombea katika nafasi ya mwenyekiti klabu ya soka ya Simba. Sijui una comment gani kuhusiana na suala hili. Je, ungependa Try Again arudi Simba kugombea kama mwenyekiti au ungependa tutuone damu mpya nyingine yoyote kama tulivyomwona Swedi Nkwabi? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.